GAMONDI AWAINGIZA chaka wa Algeria CAF. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amefunguka kuwa amepanga kufanya mabadiliko ya kikosi chake katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, kwa kuwa anaamini wapinzani wake watakuwa wamefuatilia mechi zake za mwisho. Kikosi cha Yanga kinaendelea na maandalizi ya mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa ugenini Novemba 24, huku akilenga kuhakikisha anaendeleza ubabe wao wa kusaka matokeo chanya. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa ana matarajio ya kuingia katika mchezo huo kwa mbinu nyingine, ikiwemo kufanya mabadiliko ya kikosi kwa umakini na kuhakikisha anafanya mabadiliko ya kikosi katika mchezo huo ugenini. Akizungumza, Gamondi alisema kuwa ana matarajio ya kuingia katika mchezo huo kwa mbinu nyingine, ikiwemo kufanya mabadiliko ya kikosi kwa sababu anaamini CR Belouizdad nao amekuwa akiwafuatilia tangu makundi yalipopangwa. GAMONDI alisema licha ya wao kuwafuatilia CR Belouizdad katika michezo yao, pia Yanga wamekuwa wakiwafuatilia kwa umakini na kuhakikisha anafanya mabadiliko ya kikosi katika mchezo huo ugenini. Na nukuu maneno yake, "Mabadiliko ya kikosi yatakuwepo, wachezaji watakapokamilika wote, kila mmoja atakuwa anajua majukumu yake. Katika mchezo huo hatutaingia kama ilivyo kwa michezo mingine tuliyocheza awali. Nimewafuatilia baadhi ya michezo yao ambao wakicheza nayo wamefanikiwa kufunga bao kila mechi. Hilo tuko nalo makini kuhakikisha haturuhusu bao. Kufikia huko lazima tujiweke sawa kila eneo na kuwakumbusha mabeki kuwa makini," alisema Gamondi. Kocha huyo aliongeza kuwa yuko makini na kuimarisha kikosi katika kila sekta ikiwemo ushambuliaji ambao tayari amefanyia kazi na kuendelea na safu ya ulinzi kulingana na uimara wa washambuliaji wa CR Belouizdad. Wachezaji wa timu hiyo walipata mapumziko ya siku moja na leo Jumatatu wanarejea kwenye uwanja wa mazoezi kuendelea na maandalizi ya mchezo huo wa hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ikiwa mara ya kwanza kucheza hatua hiyo.